Mimi Mwigulu Lameck Nchemba Madelu naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Mwigulu Lameck Nchemba Madelu naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri wa fedha na mipango, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Naam, Dkt. Mwigulu Nchemba akiapa rasmi kuwa waziri wa Wizara ya Fedha na Mipango, akirithi kiti cha Dr. Philip Isdor Mpango ambaye jana aliapa rasmi kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mara baada ya kufanyika mabadiliko machache kufuatia kifo cha mpendwa wetu Daktari John Pombe Joseph Magufuli. Ashaapa rasmi sasa, moja kwa moja ameshakabidhiwa majukumu ya kuitumikia wizara hii ya fedha na mipango.
Kitila Alexander Mkumbo.
Mimi Kitila Alexander Mkumbo naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Kitila Alexander Mkumbo naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri wa viwanda na biashara, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Profesa Kitila Mkumbo naye akiapa rasmi kuwa waziri wa viwanda na biashara. Awali alikuwa katika wizara ya uwekezaji ambayo ilikuwa chini ya ofisi ya rais, kwa sasa imeshushwa kuja ofisi ya waziri mkuu. Na jana Mheshimiwa Rais amehimiza kwamba wizara hii ifanye haraka ndani ya miezi mitatu ianze rasmi kufanya kazi. Tayari ameshaapa na sasa ndiye waziri wa viwanda na biashara.
Ildephonse Mwambe.